Mtazamaji wa Go Live TV, leo tupo na mpangaji. Mtu ambaye unamwona hapo mbele yako ni mpangaji ambaye alipanga katika ile nyumba, au niseme, naweza nikasema ni miongoni mwa wapangaji waliokimbia mauzauza katika ile nyumba. Atakwenda kutueleza kwa kifupi au kwa urefu kwa mambo ambayo yametokea katika ile nyumba, kwa sababu hatukupata nafasi kidogo kukutana na wapangaji, kwa sababu wapangaji wengi wengine ninasikia wamesafiri safiri, wengine hapo yani kupata connection zao inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kuna wengine walikuwa hawakai sana, kwa hiyo kuwapata kidogo inakuwa shida. Atakwenda kutueleza mambo ambayo yamemtokea katika ile nyumba ambayo inamsumbua yule kijana ambaye aliachiwa urithi mpaka sasa. Kikubwa tu usisahau kusubscribe na usisahau kuturn on notification ili uweze kupata habari zetu moja kwa moja. Bwana, mambo vipi?
Mambo yako fresh bro.
Vipi kazi inaendaje?
Anamshukuru Mungu anasaidia, tunapambana, maisha yanasonga.
Da, ise, naona duka hujafungua nini leo?
Leo ndugu yangu sijafungua bana, mimi nimeamka na uchovu baya muda sana, naona ngoja nipumzike kidogo. Sijafungua leo.
Naona wateja wanakuja kuja hapa afu wanaondoka, naona duka pale limefungwa.
Leo sipo kikazi ndugu yangu. Yaani leo nimeamka na matatizo, matatizo jaa matatizo. Si unajua tena mambo jamani ya kidunia.
Da, ise, pole sana.
Shapoa ndugu yangu.
Ya bwana, wewe ni miongoni wa wapangaji ambao mlipanga ile nyumba ambayo iko na mauzauza?
Ya, miongoni mwao ni mimi hapa.
Okay.
Kwa mpangaji hapo.
Nafasi ndio tumepata kukutana na mpangaji kwa mara ya kwanza. Na tunaendelea kuwatafuta wapangaji wengine pia, nijue ni vitu gani ambavyo vimewakuta katika ile nyumba ambavyo vimepelekea mpaka wao kuweza kukimbia ile nyumba. Ya bwana, mambo vipi?
Mambo fresh ndugu yangu.
Wewe ni miongoni mwa wapangaji ambao walipanga ile nyumba ya mauzauza. Ningependa nifahamu ni kitu gani hasa ambacho kilifanya mpaka uhame, ni vitu gani ambavyo vilikuwa vikikutokea pale?
Bwana pale kuna mazingzong. Yaani kuna vitu vingi sana vilikuwa vinanitokea ambavyo vinifanya mpaka mimi nihame katika ile nyumba. Cha kwanza ndugu yangu bwana, sikufichi. Yule mzee tokea alifariki pale, baada ya mtoto wake kuachiwa ile nyumba, aisee mambo alikuwa haeleweki ndugu yangu. Nilikuwa naota ndoto za ajabu sana. Labda nikupe tu story fupi, labda ndoto moja hivi. Nilala siku moja usiku hivi, kwa mida ya saa 6 hivi. Baada ya kulala nakumbuka nitoka zangu kazini nilichoka kweli yani. Baada ya kufika nyumbani nikajimwagia maji, nikajilaza kwenye kitanda. Mimi niko single sijaoa. Nilala tu hivyo na boxer ndugu yangu. Sikufichi nikuja kushtuka niko maeneo ya makaburini saa 8 na nimevalishwa nguo. Nilivalishwa kama nani ile milailoni fulani hivi mieusi ilipita hivyo kwenye kama huku kwenye tumbo, wakanifunga na nani wao nini kama mshipi fulani lakini ulikuwa kama mwekundu. Nikajikuta niko makaburini saa 8. Sasa nikajiuliza mbona nilala nyumbani? Usema uzuri sehemu ambayo nilikuwa nimedondoshwa naifahamu. Ilibidi nikodi pikipiki na kurudi nyumbani. Baadaye narudi nyumbani nakutana tena na vyakula vimepikwa, sio kapika nani, viko ndani. Wali, shansoma. Nikasema kapika nani? Na ukicheka katika nyumba sasa hapo wenzangu wote washaondoka. Peke yangu sasa hapo. Umeona? Ikabidi nitoke niende nyumba ya jirani. Nikamwambia bwana ndugu yangu, hebu njoo nisaidie kitu fulani. Kwanza hapo ninapokuambia hapo nilipo na matatizo. Nimeamka niko makaburini, lakini nilifika nyumbani nimelala hapa vizuri tu. Ndio nikasema umeamka makaburini, imekuwaje mpaka umefika hapa? Nikamwambia ni uzuri tu, nikakutana na mtu bodaboda ambaye namfahamu. Nikaomba lift akanisaidia akanileta mpaka hapa. Sasa sitoshe nafika tena nyumbani nakutana na vyakula ndani vimepikwa. Wali, nyama, afu mimi sijapika, nilichukua vyakula tu huko magengeni, nimekula, nimekuja mimi nimeoga, nimelala.
Na mdogo upo single?
Na mdomo mimi niko single. Vitu vimepikwa. Sasa ikabidi nitoke na yule jamaa twende tufike pale nyumbani avione hivyo vitu ambavyo nilivyomtajia. Aisee huwezi amini. Jamaa alikuja kunishtumu kwamba mimi navuta bangi. Hatukuvikuta vile vitu, ni mazingzong kwamba vile vitu havipo. Ushanisoma eh? Basi jamaa nikamueleza kina kutoka kwenye mimi, akasema achana na hivyo vitu tunavyotumia, acha bangi. Nikamwambia kaka, vitu ninavyokuambia nilivikuta hapa. Siku bwana ile kaisha. Kesho yake nililala, ilikuwa ni mida ya saa 1 hivi, nilipumzika tu kidogo jegesha. Kuna ndoto moja ilikuja kwa kiasi kwamba kama nakabwa hivi, nakabwa. Afu nasikia sauti za ajabu ajabu zinaniita, hima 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 hima, amka amka. Unakuja kushtuka hivi, sioni mtu. Sasa nikasema kitu gani hichi? Aisee nilipitia sana mazingzongo katika ile nyumba ile. Baka Shapoa ndugu yangu, ndo matatizo.
Da, ise, pole sana.
Tafanyaje?
Da, ise. Na mbona duka hujafungua leo? Naona wateja wanakuja na wanakuja na kuondoka, wanakuja na kuondoka. Vipi? Au bado wanakufuatilia mauzauza?
Aisee, tokea nilivyohama pale, yani bado mambo yangu hayajakaa sawa hata kiuchumi. Unaona wateja wanakuja kama hivyo, lakini nachokiuza humu ndani sikioni. Ndio maana muda mwingine naamua kufunga tu hilo duka. Bado yani bado ananisumbua. Na naweza nikawa nimeuza hapo hela na naiweka hapo, sio hela ni ya chuma ulete ndugu yangu. Yaani vitu vinaisha, hela haionekani. Na kule nilihama hata kodi sikuimaliza. Kutokana na mazingira yangu niliona kwa niachane nao nikakimbia ile nyumba.
Da, aisee. Kwa hiyo ndio anakufuatilia mpaka huko.
Yani mpaka sasa bado ananifuatilia hapa. Na watu wengi washashauri niende kwa waganga, lakini sasa mimi na waganga ndugu yangu vitu viwili tofauti. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu tu. Japokuwa hali bado inanisumbua, lakini naendelea kupambana.
Lakini pia unahisi yote ambayo inakutokea ni kwa sababu ya ile nyumba au ama kuna kitu kingine tofauti na ile nyumba?
Ni ile nyumba kwa sababu yale mambo mimi yalivyokuwa yananitokea, nilimfuata rafiki yangu mmoja hivi nikamueleza shida iliyonitokea. Alishauri kwamba bwana, haya mauzauza ambayo yanakutokea au katika nyumba yako, alishauri kitu kimoja kwamba niwe natumia vitu vya kujifukiza fukiza ndani. Ushanisoma eh? Sasa nilivyokuwa nikianza kujifukiza, kuna sauti kama zinakuwa zinanijia huko. Eh bwana, usifanye hicho kitu, kitakukosti. Ila mimi nikawa naendelea kukifanya.
Yaani kama unatishwa hivi
Kani kama natishwa nisifanye kile kitu. Sasa ile kauli kama ya kutishwa ile kwangu mimi ndio nilikuwa nasema ah, kumbe wa jamaa ndio nawapatia. Basi nilikuwa najifukiza sana ndugu yangu, kama hizi sigara hizi. Kiasi kwamba nilikuwa nazivuta kuna muda yaani mpaka zinazima zenyewe afu sile zinazimaje. Yaani unawasha kitu afu hakiwaki tena. Sasa nahisi mimi ni ya kurofisha, maana kama nimeondoka lakini bado ananing'ang'ania. Nilikuwa ni mbishi.
kwamba ulikuwa ni jeuri.
Jeuri yani pambana nao kwa njia yote, yani mpaka bangi niliamua, nilikuwa sivuta lakini nikaamua nivute kwa ajili ya kuepukana na matatizo.
Na vipi mwenye nyumba mlikuwa mkiishi naye vipi?
Yule ambaye na yule kijana ambaye aliachiwa nyumba, huyo jinsi mazingira yake, jinsi wote unaishi naye. Kwa unaishi naye ni mtu mmoja ambaye alikuwa yuko serious sana jambo lake. Alafu alikuwa hataki masiara kabisa kwenye swala la kodi. Lakini kuna kitu mimi kwa kinanishangaza sana ni yeye ndiye alikuwa ni mtu wa mwisho kulala katika nyumba. Yaani tutalala wote lakini yeye ni wa mwisho na ni wa kwanza kuamka yeye.
Na vipi kwa upande wake mlikuwa muoni mlikuwa muhisi kama yeye ndo chanzo cha matatizo yote ambayo alikuwa anayakuta mle ndani?
Mimi nilishai kuhisigi hicho kitu kwa sababu bwana, ndugu yangu sikufichi bwana. Mimi nimeaga. Nimetoka kwa nyumbani nimeaga. Kwa hiyo mimi hata mtu kitaka kunifanyia kitu kibaya fulani hivi bwana, kuna mwili waga kama unasisimuka fulani hivi. Nilishai kuhisigi hicho kitu nikawashirikisha wapangaji wenzangu, lakini hawakuniamini. Si unajua nabii akubariki kwao. Ah, hamna bwana, huyu kijana mdogo hawezi kuwa na mambo kama hayo. Hiyo imani yako ilikupeleka huko sipo. Nikasema ah, sawa, lakini baadaye mimi nilichanganywa kwa akili yangu, maana naambiwa siku hizi bwana wachawi si wazee. Unajua wachawi vijana. Lakini sasa sikutaka kutilia sana mkazo, lakini nilimuhisigi kama ana mambo kama ajabu simu. Unajua bwana, mtu akishakuwa katika kile chama kuna vitu aga anatoka kiubinadamu, unamuona kabisa huyu tofauti kabisa, yupo kiubinadamu, yani ana ukatili fulani hivi. Yule alikuwa yuko mtu serious fulani hivi ambapo ni kwa mtu mwenye jicho la tatu kimwangalia unaona huyu sio mtu mzuri.
Kwa hiyo kabisa unaweza kusema mchawi.
Ushirikina nahisi atakuwa na kwa, kama mikoba atakuwa ameachiwa mikoba. Maana siku hizi wazee wanaachia watu mikoba, yule mikoba atakuwa ameachiwa.
Lakini mbona pia naye pia katika upande wake pia analalamika pia naye pia hiyo pia anateswa na hayo mauzauza
Unaambiwa kwa malalamiko yake analalamika kwamba anateswa na mauzauza ndugu yangu. Sijui kwa upande wake, labda yeye mwenyewe labda hataki kumiliki hiyo mikoba au la. Anaambiwa sababu nasikia mtu usipotaka kumiliki hiyo mikoba lazima uteswe. Yaani utahangaishwa, na kama kuna watu wanakupa ushauri nao lazima wahangaishwe. Sasa sidhani kama labda kwa sababu kosa lake la kukataa labda naye ndo kujumuishwa kwa pamoja, lakini sidhani kama anapitia mauzauza ambayo kama tunayopitia sisi hapa. Tunapitia mauzauza mabaya sana.
kwamba nyie amezidi.
Yamezidi, yani yamezidi. Kama mimi nikutana na visukosuko, yani wewe acha ndugu yangu.
Na nilimsikia wakati akiongea kuhusu swala la chooni. Chooni alikuwa anasema kwamba wapangaji wengine walikuwa wanapigwa sana makofi chooni. Hii vipi ishawahi kutokea kwa upande wako?
Yaani baba hiyo ndo achana nayo, hiyo ni noma. Yaani mimi nilipigwa kofi moja afu sasa nakumbuka siku hiyo. Yaani kwanza umenikumbusha na umenikumbusha mbaya. Yaani mpaka natamani kucheka, natamani kulia. Ilikuwa ni saa 6.
Siku.
Saa 6 ilikuwa mchana. Nilikuwa naenda kuoga. Nakumbuka siku ya wapangaji wengine wote walienda kazini, mimi nilibaki mwenyewe. Nimetoka kwenda kuoga. Sasa unajua mtu ushaoga hivi, umejipikisha pikisha sabuni usoni. Sasa ile sasa unataka ukamate yale maji ujisafishe. Bwana, nilisikia makofi yalinibatiza ni mawili kwa mkupuo. Pa! Unajua kwanza kama mwanaume kwanza nilitulia.
Nikasikia lingine kwenye mgongo. Aisee, nashukuru Mungu. Siku nilikuwa naoga lakini boxer sikuvua kwa sababu kwanza boxer oga nafuaga kwa mpaka nilionyoge nao kabisa afu ndo naivua ndo zeni nianze kuifua. Na nilitoka mwanangu uchi uchi weza mimi na boxer ile mpaka ndani. Yaani sijui niliona vipi. Nilipigwa makofi ambayo sikuwahi kuyaona chooni. Sema sasa mimi sikutaka kuwashirikisha wapangaji wenzangu kwa sababu nilijua watanicheka. Ila mengine nilikuwa nakutana nao nilikuwa nawashirikisha sana. Ila hilo sikuwahi kuwashirikisha. Sababu niona kama vile nitajidhalilisha, lakini chooni huko sio pazuri kaka. Nilikuwa na mida na mida ya kwenda chooni.
Da, aisee, pole sana.
Ah, tushapoa ndo matatizo ndugu yangu. Si unajua tena nyumba hizi. Nyumba za kupanga wana mazindiko yao huko watu. Tafanyaje sasa?
Na ningependa nifahamu pengine labda ungependa kumshauri nini mwenye nyumba sasa ni kama kijana mwenzako, kwa sababu ni kijana pia, sio kama ni mtu mzima, ni kijana, kwa sababu naye pia akaachiwa urithi na baba yake. Kwa hiyo naye pia inawezekana baba yake alishaweka vitu pale labda, lakini hamna anayejua yote haya. Ungependa kumshauri nini kijana?
Ah, mimi ningependa kumshauri kwanza huyo kijana mwenzangu, maana ni kijana mwenzangu japokuwa ni baba mwenye nyumba lakini kijana mwenzangu tu. Hawe huru, ajiweke wazi. Ujue bwana sikufichi bro. Ukweli wa mtu ndo unakuweka huru, yani unachoongea ukweli na basi nafsi yako nayo inakuwa huru. Yani sio kwenye haya masuala mazindiko ya kwenye nyumba yanatokea yapo, umeona? Alafu kama kwa kijana huyu atamsumbua sana, inabidi ajiweke huru. Kama anajua kuna shida moja mbili tatu, zeni aangalie mtu wa kumsaidia ili aweze kuachana na mambo. Sababu mambo sio mazuri, sikufichi. Na lazima kutakuwa kuna kitu bro. Mimi nishakaa nyumba, mbona nyumba nyingi sana. Hii nyumba ndio imenishinda, ni ya moto hii. Ndio maana nilikimbia. Yaani kiufupi huyu ajiweke tu huru bana, kuna kitu fulani mimi mzee aliniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Labda kama alimpinga au la alimkubalia au yeye labda ndo masharti anayokosea, naenda kinyume na masharti. Maana kuna vitu vingi, yaani kuna siri kwenye ukuta hapo. Kwa hiyo hichi cha kumshauri mimi hawe huru. Yaani ukweli wako wewe ndio unakuweka huru.
Ina maana aseme ukweli kwamba kama kuna kitu anakijua kinachoendelea.
Kinachoendelea. Nadhani lazima kuna kitu kinachoendelea nakijua.
Lakini nakumbuka alisema kwamba alishawahi kuleta mganga, alishawahi kwenda na mganga pale, sio amsaidie hivi na hivi, na shehe alishawahi kufika, lakini wote inaonekana wameshindwa kumtatua hilo tatizo.
Ah, Lita mashehe na mganga nao akashindwa kutatua tatizo.
Ni baada ya wapangaji wote kuhama, akabaki peke yake sasa. Akaona ile hali inazidi kumtesa yeye zaidi, ndio akaamua saa afanye mchakato amuite mganga, mganga akashindwa, akaja akamuita shehe, shehe akashindwa. Na wote ambao walikuwa wanawaita ni watu ambao walikuwa wanasifika sana kwamba wanaweza kumsaidia, lakini wote baada ya kushindwa wale, basi akawa amekata tamaa kabisa, akaona basi nitafanyaje? Alafu na ndio hivyo, ndio nyumba ambayo kaachiwa yeye ile urithi.
Ah, basi hapo kutakuwa kuna kitu kizito. Kuna siri nzito, siri nzito tena siri nzito. Lakini kama mimi nilivyokuambia, sikuficha, hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua hapana. Kama ameenda kuwaita watu kama hivyo, hawa watumishi wa Mungu hao, sidhani kama ni rahisi kushindwa. Kunakuwa kuna kitu ambacho yeye atakuwa akiweke wazi. Yaani kama alishindwa kutoa, yani kuna kitu tu ambacho yeye akikitaja tu basi vitu vyote vinasambaratika. Yaani uchawi huwezi kudumu ndugu yangu.
Ila kikubwa tu yeye awe muwazi.
Yaani awe muwazi, yani awe muwazi, yani asitufiche. Maana unajua usikufiche, maana kama sisi vijana ni kufunguka. Yaani kufunguka moja kwa moja sio rahisi sana yani. Nitatumia mbinu yangu mwenyewe naijua mwenyewe, yani mradi tu nikuzunguke ili uniamini, lakini na kwa stibu kitu. Ni sawa sawa unaenda kwa dokta unaumwa, dokta anakuuliza unaumwa nini? Yaani umwambie tatizo lilipoanzia. Yaani unakuja kumwambia tatizo ambalo liko juu tu hapo, bwana mimi naumwa kitu fulani kitu fulani. Dokta anakupa dawa tu kwa sababu umetaja moja mbili tatu, hujajielezea vizuri. Anakupa tu dawa, nenda kanywe, lakini unakuwa hujatibu ule ugonjwa. Utakaa miezi kadhaa baadaye utarudi ule ugonjwa. Kwa hiyo huyu kuna kitu ambacho hajatakiwa akiweke wazi kabisa, ni kwamba mzizi ule ambao umeshikilia mtu ukikatika tu basi mtu lazima ushuke. Lakini kama ni mtu wa kuongea hivyo kuficha ficha vitu hivi, hawezi kufanikiwa na mazinga umo.